Shangilia Bwana kwa ajili ya utukufu wake. Amina. Tumeambiwa tuna muda mchache. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimesimama mbele yenu watumishi wa Mungu. Mimi kipekee namshukuru Mungu sana. Hii ni sadaka ya binafsi, sio ya huduma. Namshukuru Mungu kwa wema wake na kwa uaminifu wake na kwa matendo makubwa na ya ajabu ambayo aliyatenda kipindi kile ambacho tulikuwa kwenye mfungo wa siku tatu. Mtumishi wa Mungu aliyetoka sasa hivi madhabahuni amesema kwamba kuna mama anataka kuondolewa uhai wake. Ndio mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu ambaye Bwana wakati wangu wa kufa ulikuwa bado, na ndio maana Mungu aliinua mtumishi wake Nabii Dr. Kennedy Mwasumbi alipokuwa kwenye chumba chake, lakini aliposikia habari hizi alitoka kwenye chumba chake akaja tunakuombea sisi kwenye hall. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akaomba, ile roho ya mauti ikaliondoka. Lakini pia haya mambo yalithibitika zaidi ya watu watatu. Kuna watu ambao mimi sikujijua kwamba niko hali gani, lakini kumbe kwenye mtazamo wa watu waliona kwamba nina uso wa utofauti. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa wema wake na kwa uaminifu wake. Baba, ninakushukuru sana. Asante, Mungu akubariki na Mungu aendelee kukutunza na kukuhifadhi. Amina. Mimi ilikuwa nipoteze maisha, lakini kwa wema wake Mungu na kwa uaminifu wake bado ninaishi. Kwa hiyo namrudishia Mungu tukufu na sifa kwa ajili ya upendo wake na kwa uaminifu wake. Na pia nashukuru waombaji wote ambao siku ile mlikuwepo, najua mliomba kwa mzigo. Na pia waombaji wote ambao hawakuwepo siku ile, lakini najua kwamba wanapokuwa majumbani wanatuombea. Kwa sababu hiyo nimeona kwamba kuna umuhimu sana wa baba kukaa barazani kwa Mungu. Kwa sababu kama angekuwa yuko nyumbani, yamkini mimi ningekuwa nimeshapoteza maisha. Kwa sababu huenda yamkini nisingepata kuniombea, nisingepata kuondoa ile hali ambayo nilikuwa nayo. Lakini kwa wema wake Mungu, baba alimfanya akae hapa madhabahuni kwake, alikaa madhabahuni kwake. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye alisema naye kwa habari ya jiko la mama. Hili linamfanya mtumishi wa Mungu yamkini kunapokuwa kumepungua nyumbani asikae hapa barazani kwa Mungu. Kwa hiyo kuna sababu, kuna umuhimu wa kufanya jiko la mama lisimike wala kisipungue kitu chochote, ili baba akae barazani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawashauri sana watumishi wa Mungu, tusisahau kumwombea sana baba na mama. Maana tukimwombea sana baba, tukimweka mama kando, tukimweka nje ya fensi, ina maana baba naye pia mama akipata shida hatakuwa na nguvu ya kuja kuomba mahali hapa. Kwa maombi yetu tuelekeze sana kwa mama na baba. Mama akiwa salama na baba atakuwa salama hata kwenye huduma pia. Lakini pia tusisahau jiko lake mama lisizimike, ili baba aweze kukaa madhabahuni kwa Mungu. Baba akikaa mahali hapa ni uponyaji wetu kwenye ndoa zetu, kwenye afya zetu. Mimi kuna kipindi fulani ilitokea shida kwenye mji wangu, na hii nilishashuhudiaga hapa, si kama mtakumbuka. Lakini baba alikuwa hapa mlimani, aliweza kuliona lile tatizo ambalo limetokea kwangu, akatupigia simu, na wakati huo tuko kwenye lile tukio, akaniambia nimeona 1 2 3. Tukamwambia ndio baba, hata hivi tuko kwenye hilo tukio. Kwa nini aliona hiyo baba? Ni kwa sababu alikuwa magotini kwa Mungu. Kwa Mungu aliweza kumfunulia. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, maombi kwa mtumishi wa Mungu nabii na kwa mama yetu mama mtumishi wa Mungu ni muhimu sana, ili kusudi wakae salama, baba awe na amani ya kuja kukaa madhabahuni kwa Mungu. Na pia tusisahau jiko lake lisipungue. Mungu awabariki sana. Baba, Mungu akubariki. Ninashukuru sana. Na mama ambao unambeba baba, ubarikiwe sana. Mbarikiwe watumishi wa Mungu mnaowaombea watu hawa. Mungu awabariki sana. Na ninatoa sadaka yangu hii madhabahuni kwa Mungu kwa ajili ya mambo makubwa aliyonitendea.